Yuaitwa Mzee Olang'o Nyabola kama sijakosea. Mzee wangu, pole sana kwa msiba. Nilikuona mapema kule Kang'o Kajaramogi, na kwa sasa na kuona hapa nyumbani Opoda Farm. Tueleze, utaweza kutueleza kwa Kiingereza ama Kiswahili? Kwa ile lugha iko sawa.
Kila lugha naweza.
Unamkumbuka vipi Raila Odinga? Uhusiano wako na Raila Odinga ulikuwa ni upi?
Raila ananiita babu. Baba ya Raila, mama yake alitoka kwetu nyumbani Kagwa. Licha ya hayo, Raila ni rafiki yangu wa dhati. Hakuna muda Raila ametembelea Bondo bila kunitembelea kwangu. Kwa miaka 20 iliyopita tulikuwa na Raila na yeye ndiye alikuwa ananitembelea. Wakati mwingine tunakuwa watu wawili mpaka past midnight, tunapiga stori ya Kenya vile ilivyo, mafikira yake, mapenzi yake kwa wanadamu, na hasa mapenzi ya ndugu Raila kwa amani. Raila alichukia damu, umwagikaji wa damu. Kwa hivyo alisacrifice. Kwanza alisacrifice 2007 kwa ajili aliona damu nyingi inamwagika bure tu bila sababu. Akasacrifice tena wakati aliapa kwa muda wa uhuru. Alijua mambo yakiendelea vile Kenya haingekuwa ilivyo saizi. Na hivi punde wewe na mimi na kila mtu ambaye ananisikia anajua, kama ingekuwa Raila Amolo Odinga, nchi hii ingekuwa wapi? Hii nchi ingekuwa wapi bila Raila? Ikiwa nyinyi ni wacha Mungu, tuombee Kenya, tusiombee Raila, ombeeni Kenya. Kenya imebaki uchi. Uchi. Kenya ni uchi bila nguo. Asante.
Pengine kwa ufupi, unasema kila alipokuwa akija hapa Bondo lazima mngepatana na Raila Odinga. Mwisho mulikaa na Raila Odinga ama mwisho kuzungumza hata kwa simu ilikuwa ni lini?
Nilizungumza na Raila juzi, I think it was Monday, hapana, it was Monday night. Alafu Raila akanidanganya anakuwa mzuri na atakuja baada ya siku 3, tutaonana hapo hapo kwangu Kambajo. Mimi ninahuzunika sana. Raila Amolo Odinga tangu tujuane naye hajanidanganya, ijapokuwa siku hiyo ya kifo chake. Na najua hakuwa na uwezo wa kuishi. Ni mambo ya Mungu, ni mambo ya Mungu. Ombeni Kenya wananchi. Ombeni Kenya, muombee viongozi wetu wabadili uhondo, wabadili uhondo, wabadili tamaa ya kukula mali ya wananchi. Kuna watu ambao walikuwa wanashangilia kifo cha Raila kabla hajakufa. Dhamira yao ilikuwa nini? Walikuwa na mapenzi kwa hii nchi ama nini? Niambie. Ikiwa unawajua ualize. Kwa nini walikuwa wanafurahia walatabiri kifo cha Raila kama kifo kenyewe bado? Ni nani aliwatuma? Asante.
Asante.